Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea darasa yetu ambayo kwamba jana tulizungumza muqawimatul aqli. Tulisoma jana viimarishi vya akili, tukasema kwamba akili ya mwanadamu yeyote yule inahitaji viimarishi muhimu. Akili ya mwanadamu inahitaji kitu ambacho cha kukiimarisha akili hiyo. Leo Jumapili tunaangalia vile viimarishi vya akili, muqawimatul aqli, viimarishi vya akili. Anasema al-aqlu yataqawwa bi thalathatin, akili huwa inaimarika kwa mambo matatu. Akili ya mwanadamu huwa inaimarika kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, al-ilmu, ni elimu. Elimu, ndugu zangu, ni moja katika viimarishi vya akili. Wal-ilmu aslu al-aqlu, na elimu ndiyo asili ya akili. Wa qimatuhu, lakini pia elimu ndiyo thamani ya akili. Fala qimata lahu bidunihi, haina thamani yeyote akili kama akili hiyo ndani yake kutakuwa hakuna ilmu. Ndio uzuri, eh? Nafahamika uzuri. Wal ilmu aslu al-aqli, elimu ndio asili ya akili. Wa qimatuhu, na elimu ndio thamani ya akili. Fala qimata lahu bidunihi, akili ya mwanadamu haina thamani yoyote kama ndani ya akili hiyo hakuna ilmu. Hata ja'ala ba'dhum al-ma'rifata wal-ilmu huma al-aqlu. Mpaka wanazuoni wakasema kwamba kuwepo na maarifa, yani mtu akiwa na maarifa, lakini mtu akiwa na ilmu ya jambo fulani, basi viwili hivi ndio akili yenyewe. Naeleweka vizuri? Leo mtu aweza akakusudia kufanya jambo. Nilisema jana kuna watu wanaitwa wezi. Mwizi yule ambaye anachukua kitu ambaye si mali yake.
Lakini kabla hajaenda kuiba akafikiria madhara ambayo yatapatikana baada ya yeye kukamatwa. Vizuri. Akafikiria yale madhara ambayo atayapata baada ya yeye kukamatwa na kitu ambacho si chake. Akaingiza akilini kwake kwamba nikikamatwa nitauawa. Hiyo ni elimu hiyo. Hiyo ni nini? Elimu. Ameingiza kitu akilini kwamba nikikamatwa nitauawa. Baada ya kufikiria, huyu anahesabika ana akili. Eleza vizuri. Kwanza alifikiria, kajipa nafasi kwanza kufikiria jambo, lakini baada ya kufikiria kapata maamuzi. Ana elimu ya kujua kwamba nikikamatwa nitauawa, kwani wenzangu ambao nilikuwa nikishirikiana nao katika tukio hili yawezekana hao walishauawa, akaacha. Hiyo ni akili. Fala qimata lahu bidunihi wa bihima, na kupitia viwili hivi yuarafu, imetambulishwa kwamba akili ipo hapo. Kufahamu jambo na kuwa na ilmu ya jambo, hiyo ni akili. Wakasema wanazuoni, wa kullama kana al-insanu aktharu ilman, muda wa kuwa mwanadamu ana ilmu kubwa, ana ilmu ya kutosha, fa innahu yakunu bimiqdari dhalika atamma aqla, kwa hakika atakuwa mtu huyo kulingana na ule uwezo wake mkubwa wa kiilmu, basi atamma aqla, huyo anahesabika kwamba akili yake imetimia. Eleka vizuri. Eleka vizuri Waislamu. Akili yake kupokea ilmu, lakini akaipa nafasi akili yake kufikiria baadhi ya mambo kabla hajatenda, alifikiria kwanza. Kwani fikra ni nini? Fikra, tukisema fikra tunakusudia nini? Atafkiru huwa istimalu al-aqla lilwusuli ila al-maqsudi. Kufikiria jambo ni kuitumia akili, yani kuitumia akili ili akili hiyo ikufikishe katika lengo maalum. Eleka vizuri. Narudia tena. Atafkiru huwa istimalu al-aqla, ni kuitumia akili lilwusuli ila almaqsudi, ili akili hiyo ikufikishe katika lengo. Wakati huo hiyo akili imebeba nini? Imebeba elimu. Eleka vizuri. Naomba nitoe mifano. Leo tuna swali, si ndivyo? Tunafunga, si ndivyo? Tunatoa sadaka na zaka. Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema aqimi salata wa atu zaka.
Sikilizeni kwa makini sana. Nataka mnielewe, tuko darasani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema aqimi salata wa atu zaka, simamisheni swala lakini pia mtoe zaka. Qur'ani imetuamuru tuswali, Qur'ani imetuamuru tutoe zaka, lakini Qur'ani haikutuamuru, haikutuelekeza namna gani tutawadhi ili tuswali. Tunaeleweka vizuri? Ndani ya Qur'ani hakuna aya inayosema kwamba viungo vya sunna ni hivi, viungo vya faradhi ni hivi. Qur'ani imekuja katika mujmal, katika njia ya mujmal. Amri imekuja kwa ujumla. Wataalamu wanakuambia walmujmal ma yaftaqiru ila albayan, walbayan huwa ikhraju shay'in min hizi alishkili ila hizi tajalli. Qur'ani imekuja kwa sura ya ujumla. Baadhi ya aya zimekuja kwa sura ya ujumla. Sasa ule ujumla ule unahitaji ufafanuzi. Niweka vizuri. Leo hatuswali mpaka tushike udhu kwanza, lakini tunafahamu kuna viungo vya sunna na kuna viungo vya fardhi. Tusingeyajua haya bila ilmu. Sio Qur'ani hayamo. Eleka vizuri Waislamu. Qur'ani imetuhitaji tutoe zaka, lakini kuna zaka ya wanyama, kuna zakatul mali, kuna zakatul fitri, kuna zaka ya nafaka. Qur'ani haikutufundisha tunatoaje zaka, haikusema. Qur'ani haikusema kwamba wanyama wataanza kutolewa zaka kuanzia idadi gani, lakini kupitia ilmu wataalamu walikaa wa sheria wakatuelekeza kwamba idadi ng'ombe kadhaa wakitimia watolewe sadaka, ama tolewe zakatul mali. Zaka itolewa zaka kiasi gani? Wakatuambia kuna binti makhadhu, kuna binti labuni, kuna hivi na hivi. Sawa? Wakatoa utaratibu wa kutoa zaka. Kwa nini wametoa? Wametoa kwa sababu ya ilmu. Eleka vizuri. Mpaka hapo nafasi ya ilmu inaonekana, haionekani? Qur'ani haikutuelekeza kwamba nguzo za swala ni ngapi, haikutuelekeza. Qur'ani imetuambia kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, ninyi mmelazimishwa kufunga kama ambavyo waliofunga waliokuwepo kabla yenu. Kupitia wanazuoni na kupitia baadhi ya hadithi ndio tunapata kumbe ufungaji una utaratibu huu, min tulu'i shamsi ila ghurubi shamsi.
Kuanzia pale jua linapochomoza ama alfajiri pale mpaka jua linapozama, hapo unaanza kufunga, hapo unafutari. Qur'ani haijasema. Vizuri eh? Kwa hiyo utaona nafasi ya ilmu ni kubwa katika akili ya mwanadamu. Anasema atafkiru huwa istimalu al-aqla lilwusuli ila al-maqsudi, kwamba kufikiria ni kuitumia akili ili akili hiyo ikufikishe katika malengo yanayokusudiwa. Hiyo ni kaida ya kwanza. Kaida nyingine tumesoma jana, atafkiru huwa istimalu al-ma'lumi limaarifati al-majhuli bitariqi al-qiyas. Nimesema jana kwamba kufikiria ni kutumia maarifa maalum uliokuwa nayo kwa maana ya ilmu, limaarifati almajhuli, ili ukijue kile ambacho ukifahamu, bitariqi alqiyas, kwa njia ya kipimo. Sawa. Watafkiru a'dhamu khasa'is alaqli, ni moja ya jambo kubwa kabisa ambalo limehusishwa na akili. Kufikiria ni jambo moja kubwa sana ambalo limehusishwa na akili. Hebu tuulizane, mwenda wazimu huwa ana nafasi ya kufikiria jambo? Na mwenda wazimu na mafurushi yake, makopokopo yake, kabeba fuko lake zigo kubwa, ana nafasi ya kufikiria jambo? Hana. Sasa nasema watafkiru a'dhamu khasa'is al-aqli, kufikiria ni jambo kubwa ambalo limehusishwa na akili. Mtu mwenye akili ndiye huwa anafikiria jambo. Asiye na akili huwa hana nafasi ya kufikiria jambo. Sawa? Walihadha, na kwa ajili hiyo, fa inna fil hayawani adraka, haika ya wanyama wao kazi yao wanaelewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa wanyama uelewa, kawanyima akili. Vizuri. Wanyama watumia idraka, uelewa. Hii ni barabara, ushangaa gari inakuja, akipiga honi mnyama anakimbia. Kweli si kweli? Uelewa wamepewa wao, watumia idrak. Qur'ani, Surat al-Fatiha, kuna aya inasema ihdina sirata mustaqim. Eleka vizuri, wasema eleka vizuri. Kuna aya inasema ihdina sirata mustaqim. Tafsiri ya aya hii kama mtu anajua, kweli si kweli? Maana yake nini?
Tuongoze katika njia iliyonyooka.
Naam? Sijasikia bado. Naam?
Tuongoze katika njia iliyonyooka.
Tuongoze katika njia iliyonyooka. Swali, kama sisi tuko msikitini, tuko wapi? Msikitini. Hapa msikitini tunatekeleza ibada ya Mungu.
Halafu bado hatuna yakini kwamba tupo katika njia iliyonyooka. Hatuna yakini hiyo. Tuko msikitini hivyo. Halafu tunamwambia Mungu ihdina sirata almustaqima, tafsiri yake tuongoze katika njia iliyonyooka. Walioko baa wanasemaje? Kama sisi hatupo katika njia iliyonyooka, walioko baa wanasemaje? Walioko kwenye magesti, sisi tunaswali waona zini kule. Kumbe ukisoma kuna ilmu, kuna vitu vimeondoka pale, muda hautoshi. Tafsiri sahihi, ihdina sirata almustaqima, Mwenyezi Mungu tudumishe katika njia iliyonyooka. Tayari tuko msikitini sisi, tunaongea na Mola. Kwa Mwenyezi Mungu asiziharibu nafsi zetu tena tukatoka humu tukaacha kumwabudu. Midhali tumeingia humu, basi Mungu atudumishe humu, tufe katika kalima la ilaha illa Allah Muhammad. Imeleka sileka kwa kusema ihdina sirata almustaqima, tuongoze na njia iliyonyooka. Hiyo ni tafsiri ya Abdul Farsi, sio tafsiri ya mashehe wenye ilmu. Hiyo tafsiri ya Abdul Farsi, sawa? Tafsiri ya kishehe, ihdina sirata almustaqim, Mwenyezi Mungu tudumishe katika njia iliyonyooka. Ndio tushaingia humu, tunatekeleza amri zako, tunakuabudu, tunakutii. Basi Mungu tujalie shetani asitugharibu tukatoka humu tena, tubaki humu mpaka tunakufa. Eleka vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, muda umekwisha. Darasa zuri, ina faida kubwa, lakini ndio hivyo, muda umekwisha. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuna haki haki tuifuate. Lakini pia tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuona batili kwamba hii ni batili, atujalie kuepukana nayo. Mwenyezi Mungu awarhamu mashehe zetu, Mwenyezi Mungu awarhamu wazazi wetu, aweke mahala pema peponi inshallah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dayn wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr warzuqna an-nadhara ila liqa'i wajhika al-karim برحمتك يا خير من دعي. صلى الله وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.